Habari yako mtazamaji wa LOLEZA TV. Mwalimu wako Clemence Mwandambo kama kawaida nakuja leo kukutembelea, kukupa mada nzuri sana. Lakini bado nitazama kwa mtoto wa kike, maneno mazuri kabisa nahusu mtoto wa kike ndio nakuletea siku ya leo. Kwanza usiache kusubscribe LOLEZA TV. Utakuta kuna mahali pameandikwa subscribe, wengine wanashindwa kusoma subscribe au lakini subscribe. Minya hapa afu kuna kuminya kengele upate vipindi vyetu. Sawa sawa. Nataka kusema jambo moja ambalo unatakiwa kulielewa. Unajua siku hizi imekuwa ni common ndoa kuvunjika. Imekuwa ni common, yani ni kawaida. Lakini unajua kwa nini hata imefika mahala Ulaya watu wameingia katika ndoa za mikataba. Ina maana thamani ya ndoa imepotea. Leo nataka kuongelea kitu kimoja, madhara yanayotokana na mtoto wa kike kukosa bikira. Madhara ya mtoto wa kike kukosa bikira au mwanamke kukosa bikira anapoolewa. Kuna madhara makubwa sana ambayo wazee wetu walikuwa wanayakwepa. Ndio maana walikuwa wanamtunza sana mtoto wa kike. Walikuwa wanamtunza sana mtoto wa kike. Mtoto wa kike, ule mlango wa uke ukishafunguka umefunguka. Yaani ukishafunguka umefunguka. Na ufahamu wa masuala ya kindoa ndio uko pale, na hisia za ndoa ndio ziko pale. Uwe saizi ya kidole au kidole kidogo, saizi ya mkono au saizi ya mguu wangu, vyote vinaweza kuingia. Inategemea umezoeshwa na chombo cha saizi gani. Hasa anaposema madhara yatokanayo na kukosekana kwa bikira kwa mwanamke ni madhara mabaya zaidi kuliko kwa mwanaume aliyetumika au aliyetumia mwili wake ipasavyo. Na napenda sana unielewe. Mwanamke ambaye kabla hajaolewa amepitia wanaume wa aina nyingi, wako wa saizi kubwa, saizi ndogo, wako na fashion za aina mbalimbali za ndoa. Hebu chukulia mwanamke alikuwa amepitia mijengo mikubwa mikubwa kama mguu wangu, alafu nakuja kuolewa na mwanaume ambaye labda ni inchi 3 urefu, alafu ndo anakuja kuoa, amelipa na mahari, kila kitu. Matokeo yake ndoa inakuwa mashakani, anaanza kuikumbuka ile mijengo yake ilikuwa inafanya kazi nzuri. Kwa unakuta wanawake wengi anafika mahali anasema jamani, nimeolewa ila nimeolewa tu basi, hii ndoa navumilia tu. Yani tukishaenda kitandani, yani mimi naona ananichafua tu yani. Yani wala anigusi yani anigusi chochote, yani hafanyi chochote yani. Ni kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu kuna size alizopitia. Mwanamke bikira akikutana mwanaume hamjui mwanaume mwingine zaidi ya huyo, anajua wanaume wote ndivyo walivyo. Namba alivyo eh? Kwa hiyo anachuja. Anachuja kwa sababu eneo lake limetanuka, haliko vizuri, yani limetanuka, limepokea vitu vya aina nyingi. Kwa unakuta unapopeleka haugusi vizuri kama vile anavyotaka, anakuwa anamkumbuka fulani Mohamed, anamkumbuka Rashidi, anamkumbuka Christopher, anamkumbuka Joni, anawakumbuka watu wengi waliopita, anasema da, natamani siku moja nije kukutana na Christopher anifanye nirudi nyumbani, yani nimeshiba, yani ili mume wangu hata akipitia pitia sio mbaya. Hayo ndio madhara nini ya ubikira, ya kukosekana kwa bikira katika mwili wa mwanamke anapoolewa. Unanielewa sawa sawa? Wanawake namna hii mara nyingi utawakuta hata kwenye masaluni wanahadithiana mambo ya chumbani. Mume wangu jana basi yani. Shoga, Basi tu yani mchovu mchovu, kwa sababu wako wanaopitia walio tofauti na mume wake au waliopitia walio tofauti na mume wake. Lakini na nyinyi wanawake niwaambie jambo moja, mnapokaa saluni na kuhadisia mambo ya chumbani kwako unajidhalilisha. Unaenda kuhadisia rafiki zako, rafiki zako watakutafutia mtu, mapenzi ya nje yatanoga, na utakuta inafika siku tu unamchoka mmeo, unaondoka. Unapokumbuka kwamba ilikuwaje nikamwacha mume wangu baada ya kufanywa fanywa huko, maana uko nje hakuna ndoa, ndoa haipo, kuna starehe ya ngono. Baada ya kufanywa fanywa huko, baadaye unagundua kwamba niliondoka, nilikuwa na mji wangu, nilikuwa nyumbani kwangu, nilikuwa na mme wangu, pamoja na kwamba tulikuwa tunaishia kilomita sentimita 3 au ngapi, au tulikuwa tunaishia kilomita 2 kutembea, tulikuwa hatufiki mbali, lakini maisha yetu yalikuwa mazuri. Nilikuwa na uhakika wa kitenge, nilikuwa na uhakika wa hiki, nilikuwa na uhakika wa hiki. Sasa hivi wamenichezea mpaka nimetepeta, sina nyuma wala mbele. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kushindwa kuheshimu ndoa yako. Kwa hata kama umelalalala na watu huko nyuma, umetembea na watu aina gani, heshimu nyumba yako, heshimu mji unaoishi, heshimu, futa historia yako, jitengenezee maisha ya ubikira. Jitengenezee maisha ya ubikira, ni mazuri, yana heshima, yana heshima. Heshimu nyumba yako. Ukikuta watu wamekaa saluni wanahadithiana masuala ya kitandani, ziba masikio. Nanaelewa? Ziba masikio, jifanye kama vile husikii wala usidakie. Wanahadithiana hayo mambo, acha. Acha. Ni mwiko. Utavunja ndoa yako, utaharibu future ya watoto zako, utaharibu future yako. Ni vigumu sana kujua kwamba unaharibu mambo, ila utakapofikia umri wa miaka 50 mbele ya safari, wakati ndoa yako ulishaharibu, ndipo utakapoona madhara. Wakati huo hata hamu ya hilo tendo la ndoa huna, kwa sababu unapozidi kwenda mbele hamu ya tendo la ndoa inapotea. Na pia wanaume wengi, wengi wanaanza sasa kukupigia simu, wameacha. Wanaume wengi wanaanza kukutafuta, wameacha, kwa sababu mwili umetepeta, minyamanyama kidogo, ushaanza kuwa mama, ule usichana umeanza kupotea. Sasa unamkuta yule uliyemwacha sasa kaoa, ana mwanamke mwingine, alafu humsikii mwanamke analalamika, humsikii mwanamke anasema nini, kamzalia watoto, wanaishi katika ndoa, wanaenda kanisani au wanaenda msikitini, hawana shida. Hekima. Lakini kudharau tendo la ndoa, kudharau masuala kitandani ya mume wako yanatokana na historia yako wewe. Manake maisha yako yako corrupt, uke wako umechezewa sana. Sasa umepata mchezeaji ambaye hachezei sana kama wachezeaji wengine. Lakini remember one thing, kumbuka kitu kimoja, sasa hivi upo katika ndoa. Yale unayowazawaza na kudharau nyumba yako yanatokana na kukosekana kwa ubikira. Hayo ndio madhara kuolewa baada ya kutumika huko mitaani. Nimekueleza na inatosha. Na nyinyi wanaume sasa nitawaambia katika mada wakati ujao, na nyinyi muweze kuelewa namna ya kuishi na wanawake wa namna hiyo. Sawa sawa. Endelea kuangalia, kutazama LOLEZA TV. TV yako iliyo nzuri inayojali maisha yako, maisha ya chumbani kwako, maisha ya mahusiano yako, maisha yaliyo mazuri. Usiache kusubscribe LOLEZA TV. Na kutakia wakati mwema. Asanteni sana. Mungu awabariki.